Ukipigike wewe shehe wangu, sisi tuna Elie Mpanzu, kuna mtu atakuja uwanjani?
Ah, wewe mbona nyie ndio hamkusogea uwanjani? Uhusiano gani wa?
Ikicheza Yanga ndo Mavunde anajitoa, ikicheza Simba anatoa hadi milioni 50.
Ah, kodo hapo lazima kipigike.
Sisi wenyewe hatutaki hizo pointi tatu za mezani. Maanake wao wasipokuja tunapewa pointi tatu za mezani. Hatuzitaki. Sababu ligi haina msisimko. Greece kila sehemu vilainishi vimetiwa. Ligi itatoka msisimko wapi?
Kwamba Greece kila kwenda kasi na kwa.
Walishinda kesi gani?
Eh?
Walishinda kesi ipi ya mwisho nakumbuka? Ngaika wanasema sisi kwa Mkapa tunapajua sana. Wachague wao uwanja. Komoro, Moro, yaani kokote, hata Somalia kwenye vita. Bomu linalia pale, sisi tunacheza hapa.
Nyie mnaenda. Mwarabu wewe mbona unapoteaga sana?
Niambie. Nipo tunabishana tu.
Kwema lakini nasikia wewe ni moja kati ya watu ambao wametiwa hasira sana na ile press ya Haji Manara kweli?
Fresh. Mimi haishughulishi ile.
Haikushughulishi.
Kile kama kikao cha harusi tu.
Kama kikao cha harusi.
Kama kikao cha harusi.
Zile kauli alizozungumza hata moja hujabeba.
Kikao cha harusi. Kikao cha harusi kuna kwa watu wanatoaga hadi ahadi, mimi nitatoa 500,000, mwisho wa siku kila mtu anakula chocho.
Anakula kona. Zile ni kelele za mtu tu.
Zile kelele za chura zile.
Lakini si umesikia kwamba wao wamesema kwamba mechi harudii?
Sasa ndio nakwambia kelele za chura.
Na unamaanisha nini?
Ile barua yao ni kadi ya mwaliko. Kadi ya mwaliko wa harusi. Wasipokuja sisi tunapewa pointi 3, tunachukua ubingwa kirahisi.
Ah, yani asipokuja nyewe mnachukua ubingwa.
Sisi tunachukua ubingwa kirahisi.
Kwa hiyo ndio ile iko kwenu, ndio maana kumbe mmekaa kimya.
Sisi tunawaangalia tu, wanajitekenya alafu wanacheka wenyewe. Sisi tumekaa kimya tunawaangalia. Kwa sababu Simba sisi hatujairisha mechi. Kwa ngoja nivue kofia hivi wanione vizuri wanisikie vizuri.
Watu wakuone kwanza. Wasiseme unajificha.
Simba sisi hatujairisha mechi na hatuna mamlaka ya kuahirisha mechi. Sisi tumepeleka malalamiko kwenye chombo mamlaka ya soka nchini. Wao ndo wakafanyia kazi malalamiko yetu. Lakini TFF wange ignore malalamiko yetu, wakasema lazima timu iende uwanjani. Pale Yanga walivyoenda uwanjani ungekuta kuna referee, kuna match commissioner, kuna kila kitu. Yanga angepewa pointi 3. Hasa wao wameenda kama kufanya mazoezi tu.
Ile ilikuwa kufanya mazoezi.
Kulikuwa na nani sasa anahusika pale zaidi ya meneja uwanja?
Hakuwepo mtu mwingine. Kwa hiyo kesi inaondoka kwenda kasi na kwa.
Walishinda kesi gani? Walishinda kesi ipi ya mwisho nakumbuka?
Ambao wameshinda kasi.
Wameshinda wao nyuma mwiko.
Haijawahi kutokea.
Kesi gani unakumbuka mara ya mwisho aidha mchezaji kapeleka malalamiko au kesi yoyote wao wameshinda lini unakumbuka?
Kumbukumbu hizo sina.
Wanapiga tu hela pale, wanasheria pale wanapiga hela.
Ah, wanasheria ndio wenye shida.
Hamna mwanasheria pale, hamna.
Lakini wewe unaonaje kwenye ile ambalo amelizungumza juzi Rais Karia? Wao wanasema ya kwamba amewatolea kauli ngumu zaidi. Wewe unaichukuliaje?
Baba wakati mwingine sio kauli ngumu, hata viboko anakutandika. Kama ukai sawa, mzazi hata viboko anakutandika, sio kauli tu, anakuchapa sawa sawa tena.
Weka. Kwa ile ilikuwa sahihi kwa
Ai sahi wao wanajiona wao kama Mungu watu. Yaani watakachoamua wao ndo sisi tufaa. Hakuna kitu kama hicho. Na hakuna point. Wewe mara ya mwisho timu kupewa point 3 za mezani lini?
hapa Tanzania.
Lini?
Ah, sasa kumbukumbu mpaka nivute sana.
Kwa hiyo mambo tayari watu washasahau, ukipigike. Wewe shehe wangu, sisi tuna Elie Mpanzu, kuna mtu atakuja uwanjani?
Ah, wewe mbona nyie ndio hamkusogea uwanjani?
Elimu sasa watu wanasema sisi, wanasema sisi mai wao. Sasa kuna mtu ushai kumwona mtu anamkimbia mai wake?
Sasa ndio ile mtu alienda uwanjani nyie hamkwenda.
Mechi imeahirishwa, unafuata nini? Ndo kukaidi mamlaka huko.
Huko ndio ukaidi.
Uchaguzi unafanyika. Serikali inakwambia ukishapiga kura kaa mita 100. Sijui umeelewa, ndo tunapoelekea mwezi wa 10. Ukishapiga kura kaa mita 100, wewe unasogea hadi mita 50, unatafuta kuvunjwa miguu.
Kwa pale kuna mtu alikuwa anatafuta kuvunjwa miguu.
Ndio hicho anachokitafuta sasa. Yaani yeye ashaona Elie Mpanzu moto wake, anatafuta chocho la kukimbilia.
Ah, ila Elie Mpanzu ndugu yangu ndio wa kuisumbua Yanga yule.
Shehe wangu, elimu wote wana Pacome wanaziziki,
Wanachama.
Pacome, Aziz Ki, Aucho, Chama, Diarra, unamwogopa Yanga yani? Walete timu uwanjani, waache tantarira nyingi. Si wana timu? Walete timu uwanjani.
Wamesema kwamba wao walishamaliza. Ile mlioifanya nyie ilikuwa ni kuwakosea wao.
Mechi imeisha ngapi ngapi kama amemaliza?
Sasa si hamkufika uwanjani ndio wanataka zao tatu muhimu.
Arbabu maftuhi. Waarabu wanasema arbabu maftuhi, mlango uko wazi bwana. Walete timu uwanjani, kipigike, bingwa apatikane. Hakuna kupepesa macho. Safari hakuna kupepesa macho.
Yaani lazima kipigike.
Sisi wenyewe hatutaki hizo pointi 3 za mezani. Maanake wao wasipokuja tunapewa pointi 3 za mezani. Hatuzitaki, tunataka wao waje.
Kwa hata nyie tatu za mezani pia hamzitaki.
Hatuzitaki. Ndio maana sisi tunalazimisha wao waje, wacheze mpira. Wao wana Pacome, wana Aziz Ki. Sisi tuna Elie Mpanzu mmoja tu.
Volcano kilipuka hapa kila kitu kinatawanyika hapa.
Hiyo volcano.
Hata mmea hata mmoja uoti.
Kwa fupi wewe pale kwenye squad ya Yanga hakuna anayekutisha pale.
Shehe wangu mimi nakwambia nina Elie Mpanzu na Kibu Dennis. Elie Mpanzu, Kibu Dennis, sabu cha Sambi. Dakika 70 70 maji ya jioni unaingiziwa cha Sambi. Huyo beki si atalala na viatu. Israeli Mwenda mkabe Mpanzu.
Mbona mechi iliyopita mmepigwa?
Ataondoka na Mpanzu hajakuwepo. Mechi iliyopita Mpanzu hajakuwepo.
Hakuwepo hiyo.
Ataondoka na kijiji, serikali ya mtaa, mwenyekiti, mjumbe wote atawachukua, ataondoka nao.
Wote ndani.
Anakupiga mpira pale alafu anakuambia twende. Si kijana yule Mwenda? Utakuja kumuona kijana yeye au Mpanzu nani kijana?
Kwa bora mechi tu ichezwe.
Wana mengi bwana wanayaficha nyuma ya pazia.
Yepi tena?
Hayo ya Elie Mpanzu Volcano. Kuna vitu wanakimbia washavijua tayari.
Washachungulia.
Sisi bwana tunajuana bwana. Sisi tunajuana.
Kumbe haya mambo ni ya kwenu wenyewe yani haya.
Sisi tunajuana bwana.
Mnafahamiana huko.
Wao wanajua msimu sisi tuko bora kiasi gani. Wafikiria maduka yote TRA washafunga, hamna duka hata moja. Kila wanapopenya maduka yote TRA washapiga loki yote, TRA wameyafunga.
Maduka yote
Wewe kuna duka hata moja pale?
yote yamepigwa chini.
Yote halipi kodi yamefungwa yote.
Au ndo zile hasira za Dodoma?
Dodoma kaingia tu kwenye mfumo kajipendekeza, wala sio saizi yake zile. Aliandaliwa mtu tu kajipendekeza basi kerere chake tu. Na ile pia si nyuma mwiko ndogo ile tawi lao.
Hawa Dodoma hasa wana mahusiano gani wale?
Ikicheza Yanga ndo Mavunda anajitoa, ikicheza Simba anatoa hadi milioni 50.
Kwa ndo hapo Dodoma Jiji unawafahamu kama
Tawi dogo GSM.
hii.
Na mwakani GSM zikiendelea kuwepo hatuchezi ligi.
Mmeanza na nyie.
Sisi tunasimamia. Wewe utadhamini vipi timu 8 bwana? 8 mara 6 ngapi? 54, 56 hiyo.
Bana 8 hiyo.
48. Unatafuta ngapi hapo uwe bingwa?
Sasa kwani kuna shida wewe kama ukiona timu bora ukawapiga wote hapo?
Wewe wao wana timu bora, washai kupata mechi ngumu nao.
Hata kama hapati mechi ngumu, wewe unawapiga na wewe kukutana nao. Hao 8 unapiga na wewe.
Sisi tuna timu bora, alafu wale wanawekewa hadi milioni 50 juu ya meza. Ukishaekewa hadi wewe mwenyewe ukiahidiwa bwana, nitafutie content ya maana. Kila content moja mimi nakupa milioni 2. Hautolala, utaenda hadi makaburini kuhoji watu.
Unaenda kuhoji watu makaburini.
Wale wanajitoa, yani uko razi. Si Moses Phiri alimaliza kari yake kwa sababu ya hadi kama hizi. Na Kagera Sugar mwaka jana, si hadi kama hizi.
Ile injury ya Kagera kule.
Kwanza wale wanataka waonekane kwenye mechi zile, unajua ndo zinawauza. Waje mjini. Kariakoo, Simba, Yanga, Azam. Kwa hiyo mechi ile anacheza mawili. Anacheza kwa kukamia na anacheza kwa kujitangaza. Mechi inakuwa ngumu na sisi tunapenda mechi zikiwa ngumu kwa mashindano yetu, yule anatusaidia. Kocha Osa alisema ligi haina msisimko akasepa. Kwa sababu ligi haina msisimko, Greece kila sehemu vilainishi imetiwa. Ligi itatoka msisimko wapi?
Kwamba Greece kila eneo.
Kila sehemu imemwagwa oili, yani oili alafu unatia na grease juu.
Au.
Kwa hiyo unaserereka tu. Hata msimu amekutana na chuma cha pua.
Nyie hapa.
Sisi hao. Kama wanajiweza wana timu, sisi si mai wao, wanatuita sisi mai wao. Waje Benjamin Mkapa.
Yaani mambo ya barua yaishe.
Waje Benjamin Mkapa. Na kama Benjamin Mkapa hautaki, wachague wao uwanja. Hata Neutral Ground South Africa, Gaboni, Congo, wapi kikapigike.
Bwana kama pale Benjamin Mkapa hapaaminiki, wapelekeni watu hata Gaboni huko, hata South Africa.
Kokote.
Nyie mko tayari kwenda?
Wao wanahangaika wanasema sisi kwa Mkapa tunapajua sana. Wachague wao uwanja. Komoro, Moro, yani kokote, hata Somalia kwenye vita. Bomu linalia pale, sisi tunacheza hapa.
Nyie mnaenda. Bomu inalia huku, game inapigwa huku.
Sisi tunacheza hapa, inapigika hapa.
Anafunga huko.
Bora Elie Mpanzu na Kibu Dennis wawe wazima wa afya. Mchana kweupe mbuzi anakula majani hawapo hao. Yaani hawa hawapo mapema tu hawapo.
Kama hiyo kapiga Somalia hiyo.
So Somalia pale pale mizinga inalia. Kipigike. Kama Somalia pia kuna amani pelekwe hata Afghanistan kule Palestina.
Huku vita huko.
Maana Israeli jana kawapiga wamekufa pale pale kipigike.
Oh.
Sisi tunakimbia mechi. Sisi hatukimbii mechi, wao ndo wanakimbia mechi sasa.
Bwana Mwarabu anakwambia hata kama mnaogopa ipeleke hata nchi yenye vita. Yenye vita watu wakakipigia huko huko. Mwarabu maliza basi na wana Yanga. Watolee basi ushauri. Wewe kila siku utoe ushauri bwana.
Yanga waache kukimbia kimbia, kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake. Wao wana timu na sisi hapa ndo mai wao. Mwanaume amkimbii mai wake bwana. Arbabu maftuh. Milango ipo wazi Benjamin Mkapa. Njoeni kipigike.
Kama mna timu kweli, mna Pacome, mna Aziz Ki, mna Diarra, kasi kwa nini? Kasi hamjawahi kushinda mechi, hamjawahi kushinda kesi hata moja. Njoeni kipigike huku tujulikane bingwa nani.
Basi.
Yaani kule wanapokwenda wanaenda kuchoma hela tu.
Waenda kuchoma hela.
Hawajawahi kushinda kwa sababu walioahirisha mechi sio Simba. Simba hawajagoma kuja uwanjani. Mechi imeahirishwa, Simba anafuata nini uwanjani? Waache kukimbia kimbia, waje uwanjani kipigike.
Mimi natamani hiyo ya kucheza Afghanistan, huku mabomu yanapigwa, huku mnacheza game.
Yaani hiyo tumewapa option wao sasa.
Hiyo ni option kwamba
Kama wapataki Benjamin Mkapa, wachague wao wanapopataka. Zanzibar, CCM Kirumba, ikishindikana wahame nchi. Sisi kokote tunawafuata.
kokote limadi icheze.
Kokote tutawafuata, sisi tutawakimbia taifa nyumbani. Sisi tunawafuata kokote, wachague wao wanataka wapi.
Uwanja wachague wao.
Wachague wao. Na wanajitekenya tu, mechi lazima ichezwe hii.
Wewe unaamini nini?
Lazima ichezwe. Si mamlaka ishasema mechi itachezwa. Wao nani wazuie mamlaka kucheza?
Yanga.
Wao nani?
Yanga.
Hawana wanachokijua. Mamlaka ishakwambia wewe utacheza mpira, lazima mechi ichezwe.
Kwa Yanga wana uwezo wa kuzuia.
Wao mamlaka ya mpira Tanzania.
Sio.
Yes, mwanachama tu klabu.
Ndo mwenye timu sasa, ndo mwenyeji wa mchezo.
Asipoleta timu tunapewa pointi 3 za bure.
Na usisema mstaki.
Sasa si hataki kuleta timu, mtoto kama hataki kuleta timu unamfanyaje? Mtoto kama hataki kusoma unampa anachokitaka. Kama ni garage unampeleka, kama ni kushona anapopata kayo unampeleka. Sisi tutapangiwa tarehe. Ikifika tarehe sisi tutaenda kupeleka timu. Na yeye ndio mwenyeji. Kama kawaida yetu mechi siku moja kabla ya mechi tunakuja kufanya mazoezi. Yeye ndio mwenyeji. Kabla siku moja kabla ya mechi tunakuja kufanya mazoezi kama kawaida.
Ile siku moja kabla ya mechi mnaomba mazoezi.
Kama kawaida. Yani na hiyo ndo silaha yetu na tushapata weakness point yao. Siku moja kabla ya mechi tupisheni tufanye mazoezi yetu.
Ndio.
Sasa tuje na mbuzi. Hata wewe umuogopi Simba unaogopa mbuzi. Sisi Simba hatuogopi, wanaogopa mbuzi.
Wana
Sisi tunaitwa Simba, Simba kabisa. Hawatuogopi, wanaogopa mbuzi. Sasa watu wana akili hao.
Shida hiyo.
Timu ina watu karibia mashabiki sijui milioni ngapi, wanaogopa mbuzi mmoja. Sasa kuna nini hapo? Na kati mbuzi hata akiachiwa hapo hakung'ati.
Wale mbuzi
Bora hata kungekuwa na mbwa ndani ya gari.
wakaenda kufanya nini uwanjani?
Mbuzi labda wao wanakunywa supu wanaogopa mbuzi. Pengine wachezaji wakimaliza mazoezi wanapikiwa supu pale wanakula.
Wale mbuzi wa nini wale?
Wao wanakunywa supu pale baada ya mechi.
Na wale wazee nasikia walikuwa basi la nyuma wamejaa kibao.
Kijiji bila wazee akiendi, shehe wangu. Wewe kijiji bila wazee akiendi. Bila wazee wewe mwenyewe usingefika hapo.
Kweli kabisa.
Bila wazee hii dunia yenyewe isingekuwepo. Wazee ndio wenye busara, wazee ndio wenye kushauri, wazee ndio kila kitu. Na mtu asiyeheshimu wazee ujue hana akili wewe.
Ongea na wana Simba sasa, mimi nikakustopisha hapa.
Wana Simba hawa jamaa wanatafuta mlango kutokea, lakini tunaruka nao mwanzo mwisho. Msimu wetu.
Mwarabu amemaliza.
Yani msimu huu ubingwa ni kama kifo kwa mwanadamu Simba Sports.
Yaani mwanangu ukikosa ubingwa mimi naamkia kwako.
Ile ahadi yangu sijaivunja, milioni 1 iko juu ya ubao. Milioni 1 juu ya ubao. Kama unataka kila siku nakwambia nikupe, uende nao. Ukikutana na mtu yoyote wa Gongowazi, mwambie bwana hapa kuna milioni 1. Sawa? Kuna milioni 1, yeye aeke chochote alichokuwa nacho. Maana tukisema aeke milioni 1 hana. Kile hela yote imeshaisha kasi. Aeke chochote alichokuwa nacho.
Chochote
Akishindwa kabisa hata jiwe aokote.
aweke.
Simba bingwa lazima kama kifo kwa mwanadamu. Nikupe hela uende nayo?
Ngoja niwaulize kwanza.
Nikupe?
Hiyo kesi ngoja kwanza niwaulize.
Ujue usione milioni 1 ni nyingi, lakini hapa mimi ninao na mfuko haujavimba.
Sawa.
Mfuko haujavimba na milioni 1 iko hapa.
Sawa. Mimi naenda kumtafuta mtu nitamleta hapa.
Mlete, mlete. Mlete.
Bwana wanamtaka Dosa aje aweke beti hapa, kuna milioni 1. Yeye alete chochote ambacho anacho yeye.
Alichokuwa nacho.
Ila beti inasema Simba bingwa.
Simba bingwa, yani kama kifo kwa mwanadamu. Na clip uitunze hivyo hivyo. Ili kama tukikosa bingwa uje kunikosoa, bwana ulisema hivi na tujawa bingwa.
Mimi nimemaliza na Undo aliahidi kwamba Yanga hata hiyo na robo finali msimu huu.